BMG pamoja daima.
La kwanza ambalo naliona ni kubwa sana na meneja mwenyekiti ameliongelea ni bei ya upangishaji ambao umo humu ndani. Na sisi kama halmashauri tunaingia kwenye kikao kwa ajili ya tathmini mpya ya kutambua bei na ulinganifu wa stendi nyingine. Sababu leo tunapoongea hapa sisi tunafanya square mita shilingi 27,000, lakini Ubungo Magufuli nadhani gharama yake iko chini kidogo. Sasa ukiangalia uwiano uliopo hapa bado unakuwa sio rafiki sana. Lakini pia jambo la pili ambalo limeongelewa ni swala la machinga na mamantilie. Natambua dhamira ya rais ni nzuri sana, na sisi kama halmashauri tunaangalia muundo mzuri ambao kila mtu anaweza akapata nafasi ya kufanya kazi yake pasipo kuingilia mamlaka nyingine na akaendelea akapata riziki. Ili lote la kwetu, au sio jamani? Kama riziki tunagawana, lakini uweke utaratibu mzuri ambao kila mtu anaweza akafanya kazi katika maeneo yake na pasipo kufanya kuvunja utaratibu wowote. Kwa hiyo swala la machinga na swala la mamantilie, nadhani tutakapokaa katika vikao vyetu vya ndani tutaleta utaratibu mzuri sasa kipindi hiki cha mpito, ili kusudi tutakapokuja kufungua stendi rasmi tumeweka utaratibu ambao kila mtu anayefanya biashara hapa aendelee kupata kipato, lakini asiathiri biashara ya mtu mwingine ambayo yupo humu ndani. Na mwisho, lakini si kwa umuhimu, tutaendelea kuja na tutaandaa kikao maalum ambapo kitakuwa ni cha mkurugenzi, watu wote tuliomo humu na viongozi mbalimbali, ili kusudi kuweza kupata mawazo ya pamoja ambayo yanaweza kutusaidia tukaweza kuboresha stendi yetu. Hiki ni kipindi cha mpito. Kwa hiyo mambo ambayo tunaweza tukawa tunayaona ambayo hayajakamilika, sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza, dhamira yetu tutakapokuwa tumekamilisha, tutakapokuja kufungua stendi au tutakapokuja kukabidhiwa, maana mkandarasi mnaona kila kitu hivi, lakini bado kuna vitu ambavyo hajavikamilisha. Mmemsikia hapa meneja wa soko wa stendi anasema bado kuna mageti. Hiyo ni moja ya sehemu ya mkataba wake, akikamilisha ndio stendi tunaenda kuifungua. Lakini zipo changamoto ndogo ndogo ambazo zinaonekana atakapokuwa amezikamilisha kwa pamoja, sasa tunaweza tukaja tukasema tuko tayari kwa ajili ya kuweza kufungua. Tayari kuna utaratibu ambao unatumika sasa hivi ambao awali ulikuwa kidogo una changamoto, lakini mkurugenzi na timu yake kupitia meneja umeenda kuboreshwa, hususan utaratibu mzima wa uingiaji wa mabasi na magari makubwa na magari madogo. Na mfumo huu mkandarasi atakapohitimisha, atakapoweka geti, maana katika mkataba unasema mkandarasi anapaswa aweke geti electronic. Sasa lile ni moja ya geti ambalo litatusaidia sana sisi kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato na kupunguza mianya ya upotevu wa mapato hususan katika kipindi hiki cha mpito. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza, dhamira kubwa ni kuboresha miundombinu, maana hili eneo ni kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya huduma, lakini jambo la pili ni kwa ajili ya upatikanaji wa mapato kwa ajili ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo tayari ipo mifumo ambayo tumeiainisha ambayo imeanza kufanya kazi na tunaendelea kuiboresha kupitia ofisi ya mweka hazina. Wamekuwa wakifanya maboresho kila kukicha kuona namna rafiki ambao sisi kama halmashauri tuweze kuendelea kukusanya mapato hayo.
Na hiyo itahusanisha na eneo la abiria kuingilia ama ni mabasi tu?
Lote ni eneo zima. Tunapoongelea sehemu ya mapato ni kuanzia mabasi yanapoingilia, lakini pia hadi kwa abiria. Na hili pia sisi tumeenda mbali zaidi kuona hata hizi tozo kwa abiria walau tukatoe sehemu, tukatoe unafuu ambao kila mtu ambaye anaotumia stendi hii akawe na ahueni. Ipo changamoto moja tuliambiwa, nadhani meneja ameshaanza kuishughulikia, ya kwamba abiria akiingia akiwa ameshakata tiketi, akisema atoke nje kwenda kula, akirudi tena anakata mara pili. Hili tunasema hapana, tunapaswa tuliboreshe hili na tuangalie namna rafiki. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mpito, sisi pamoja na meneja tutaangalia namna rafiki ya kuboresha vitu vidogo vidogo, changamoto kama hizi, ili kusudi utumiaji wa stendi hii ukawe ni huduma, lakini ikawe chanzo cha mapato pasipo kuonekana kuna mgongano wa kimaslahi kwa mtu yote.
Na mipango ya baadaye kwa daladala zinazokuja eneo hili inaonekana bado mazingira hayajakaa sawa.
Utaratibu umewekwa na tayari ofisi ya mkurugenzi imeishaainisha namna ambavyo daladala hizi zitakuwa zikifanya utaratibu. Na hii ifahamike kwamba utaratibu unaowekwa hapa utaenda kuwa utaratibu wa kudumu. Kwa hiyo Ukiona mkandarasi alipendekeza kwamba daladala zikae hapa, ni jambo zima la kitaalamu ambalo limependekezwa, na sisi kazi yetu kubwa ni kuona kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda tunapunguza adha ya watumiaji wa stendi hii hususan katika usafiri. Na kama alivyoongea meneja, tuna eneo letu pale la pili ambalo litakuwa ni eneo kwa ajili ya machinga na huduma nyingine. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda tutaona maeneo rafiki ambayo tunaweza tukaboresha kwa ajili ya upatikanaji wa huduma hizi za usafiri kwa watumiaji wa nje wanaotumia stendi hii.
Meya, kuna kama miezi miwili kulikuwa kuna tatizo, wananchi wanalalamikia kuhusu maji kwenye vyoo kutumia maji yakawa hayapatikani. Sijui kama umeshalifanyia ufumbuzi.
Yes, na meneja ameelezea jambo la kwanza. Humu tuna visima, tuseme ni kama tanki kwa ajili ya kuhifadhi maji. Moja ya changamoto kubwa tuliyoko tunakutana nayo hapa ni umeme, sababu upatikanaji wa maji lazima maji yasukumwe kutoka huko kwenye vyanzo kuingia katika mfumo, na kama unavyoona stendi yetu jinsi ilivyokaa, jiografia yake ina mteremko na tenki nyingi zimeelekezwa eneo ambalo lilikuwa lina mteremko wa chini. Kwa hiyo upandishaji wa maji umeonekana kuwa na changamoto sababu ya upatikanaji wa umeme. Lakini kiujumla, na hii ni kwa ajili ya faida ya wananchi wote ambao wapo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, tulikuwa na changamoto nzima ya kiujumla ya eneo la jiji la Mwanza, na nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kupitia serikali yake ameenda kutekeleza mradi wa Butimba ambao tarehe 15 tunategemea utaanza kusukuma maji kwa awamu ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya majaribio, na sisi hapa tutakuwa mmoja wa wanufaika wa mradi huu. Kwa hiyo mbali ya changamoto nyingine ya usukumaji, bado vyanzo vya maji vilikuwa ni changamoto kuanzia kule na upatikanaji wa hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuanzia tarehe 15 mwezi ujao, wakati wa majaribio usukumaji wa maji, stendi nao watakuwa mmoja wa wanufaika wa huduma hii. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tupo katika vikao ambavyo tayari tuko katika hatua ya mwisho kuainisha changamoto hizi tukazifanyia utatuzi, ili kusudi mtumiaji yoyote wa stendi hii, awe machinga awe mamalishe, basi kila mtu akafanye kazi katika muda mzuri na muda mwafaka, ili kusudi aweze akapata kipato, au sio jamani? Mwisho si kwa umuhimu, tunaandaa kikao rasmi ambacho tutakuja na mkurugenzi, mimi, lakini tutakuwa na wadau wote wa stendi hii. Kabla ya ufunguzi wa stendi hii, tutapata muda mzuri wa wote kukaa na tuainishe changamoto ambazo zitakuwa zimesalia. Nadhani katika kipindi chote hiki ambacho mpo mmeona baadhi ya mambo tunafanyia maboresho, au sio? Kwa hiyo dhamira yetu kubwa, tuendelee kutoa changamoto hizo kwa viongozi wetu. Sisi kama viongozi wenu tutakapokaa kule tuweze kuainisha. Moja ya jambo kubwa pia kwa wafanyabiashara ilikuwa ni ongezeko la bei au bei kubwa ya vyumba ambavyo viko hapa. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza hili tumelichukua na tunategemea kwenda kukaa katika vikao kwenda kuleta bei ambayo kila mtu atakuwa na uwezo wa kuweza kupata chumba hiki. Lakini pia la mwisho, si kwa umuhimu, dhamira kubwa ya stendi hii ni huduma. Mbali ya huduma ni chanzo cha mapato. Ipo changamoto ambayo ilitajwa ya hususani ukosekanaji wa maji katika vyoo. Hili sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza na Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita tuna mradi mkubwa pale Butimba. Tarehe 15 mwezi ujao mradi huu utaanza majaribio na utaanza kusukuma maji. Kwa hiyo moja ya wanufaika wakubwa sana ni watu ambao wanatumia stendi hii. Ndugu zangu, niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, niwaletee salamu kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya, niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, na tunategemea siku ya ufunguzi atakuja kiongozi mkubwa wa nchi yetu na atakuja kutufungulia hapa. Nyinyi ndio wenye stendi hii, au sio jamani? Nyinyi ndio wenye stendi. Kwa hiyo dhamira kubwa ya stendi hii ni kwa ajili yenu nyinyi, na nitoe pole kwa washabiki wa Yanga, huo ndio mchezo.
Poleni jamani, Yanga poleni jamani. Poleni jamani. Poleni wana Yanga. Poleni wana Yanga. Poleni wana Yanga.
Asante sana.
Anapiga siasa hapo. Hapo ni mwana Simba huyo jamaa eti.
Pole sana.
Asante bwana. Mchezo wenyewe.
Ndio mchezo.
Ndio mchezo wenyewe.
Kupoteza ndio mmoja wapo wa kupata.
Ndio